Ya Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa timu ya Yanga kwa namna ambavyo mmeweza kupata ushindi mnono. Pengine kama magoli haya yangekuwa yanahesabiwa kwenye raundi inayokuja, basi hakukuwa na sababu kwani kiatu tusichukue Tanzania. Na ushindi huu unatukumbusha kwamba inawezekana kwa taifa letu, kwa vilabu ambavyo vinashiriki kwenye mashindano ya kimataifa tukafanya vizuri kwa mwaka huu kuelekea mwakani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba namna ambavyo kocha anatoa mafunzo vizuri kwa wachezaji na namna mnavyozingatia, tunaamini kabisa kwamba hatutamwangusha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo yeye anatamani kuona tunafanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo huu uwe mwanzo, na sisi kama wizara hatuna shaka kwa namna ambavyo mmejipanga vizuri. Tunaamini mwaka huu tutafanya vizuri sana kimataifa. Niendelee kuwaomba pale tunapokuwa uwanjani, basi tuzingatie kwamba kwa kweli mwaka huu ni lazima tufanye vizuri, na hatuna sababu kwa nini tusifanye vizuri kwa klabu zote ambazo zinashiriki kimataifa. Na kwa kuwa Yanga tayari mmekwenda kwenye stage nyingine, basi niwapongeze kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ushindi huu uwe ni ushindi endelevu, kwa sababu Watanzania wanatamani kuona tunaendelea kufanya vizuri. Nataka niwaambie kwa namna ambavyo leo mmeweza kucheza vizuri, katika mechi inayokuja uwanja huu utajaa, kwa sababu mechi ya kwanza mliona kulikuwa na watu ambao pengine hawakuzidi 15,000, lakini leo mpaka dakika za mwisho hapa nimeambiwa zaidi karibu watu 30,000 waliingia uwanjani. Kwa hiyo maana yake mechi inayokuja wataingia 40, na inayokuja nyingine mkifanya vizuri zaidi wataingia 60. Kwa hiyo tuendelee, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba huku ndiko ambako tunaendelea, tunaweza kuitangaza nchi yetu kwa ukubwa zaidi, lakini ndiko ambako Watanzania wanatamani kuona tunafanya vizuri hasa katika sekta yetu ya michezo. Kwa hiyo niwapongeze kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri au yeye pengine kama ataongea kama mwenyekiti, lakini mimi nizungumze kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwamba amefurahi sana kwa ushindi huu, anawapongeza sana na anawaomba moyo huu wa ushindi uendelee katika mechi zijazo. Na sisi tunaamini kwamba msimu wa mwaka huu kwenye ligi yetu hizi ambazo tunaendelea nazo za kimataifa, Tanzania tutafanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa niaba ya kila mmoja, hongereni sana sana.